Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa achari za rojo. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na wengine. Ni maembe takriban maembe 10 nimenunua, maembe tosa haya. Si yale mabichi sana, matosa yani ambayo yataka kuiva yani. Kwa hivyo tatia kwenye sinia, tutaweka na bakuli la maji kando hapo. Shatoa maganda yote, nimeosha vizuri nikamchambua maganda. Sasa tutakata shape ya achari. Tutakata hivyo kama design ya chips yani, sio nene sana, sio nyembamba sana, zile size ya katikati. Tutakata hivyo polepole hadi tumalize maembe yetu yote kukata hiyo design ya kama chips yani. Sasa baada hapo nishakata kata, nitachukua chumvi kidogo kama vijiko viwili vya chai. Changanya kwenye hayo achari zetu. Tutachanganya vizuri, changanya kwa sababu chumvi italeta ladha. Kwa hivyo zikishakauka itakuwa na ladha achari zetu, ukizipika zitakuwa tamu zaidi kwa sababu ile chumvi. Hizi achari nimezianika juani kwa muda wa siku 3. Sasa maana zishakauka vizuri hizo, tayari kuzipika sasa. Chemsha maji kikombe kimoja na sukari robo kilo, ambapo kikombe kimoja. Na hii rangi ya mabuyu red food color pinch kiasi. So nakoroga vizuri, tuache sukari ichemke, sukari mpaka iive, isiive sana kama ile ya shira, iive kiasi. Hapa sukari yetu umeona kwenye pesi imeiva hiyo, unaona haiko nzito sana, kwenye pesi. Nataka iwe hivyo. Tutachukua zile achari zetu tutamimina hapo ndani ya sufuria. Tutaanza kukoroga vizuri. Kumbuka hizi ni achari za rojo, si kavu za rojo. Zidi kukoroga. Kisha achari imeshikana na ile rangi nyekundu na ile rojo la sukari, zile zimeingia sukari vizuri. Tutakoroga vizuri tata tena ichemke kwa muda wa dakika kama 4 ama 5 hivi. Hazina rangi nyingi, hazijakolea rangi nyekundu. Kwa hivyo nimeongezea tena ile rangi nyekundu kidogo, pinch tena nimeongezea. So tutakoroga vizuri, tuchanganye vizuri. Tutazima gasi yetu sasa hivi. Hapa achari zetu ziko tayari za rojo. Maziwa zavutia. Wanapenda sana watoto wa achari. Napenda mapishi yangu, usikose kusubscribe. Asanteni sana kwa kuwa nami. Bye.